Karibu katika kipindi changu Stani na Tiba, na kusii kusubscribe channel yangu, kulike na kucomment ili kuweza kupata video nyingi na mafunzo zaidi. Kwa siku ya leo nimeandalia jinsi gani unaweza kuondoa maumivu ya jino. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya meno, wanashindwa kufanya mambo yao kwa sababu ya maumivu ya meno. Basi hiyo shida tunaweza tukaitatua siku ya leo. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa na asali na mdalasini. Unauona hapo mbele ni mdalasini na asali. Kitu ambacho unataka kukifanya ni kupata unga wa mdalasini. Hapa unauona mbele yako ni mdalasini ambao hujatwangwa. Kwa hiyo lazima ufanye upate unga wa mdalasini ili kuweza kutengeneza dawa yetu ambayo itaweza kusaidia katika kutatua tatizo lako. Basi utachukua mdalasini ambao umeshatwangwa unga wake kijiko kimoja na utachanganya na asali kiasi. Ukishachanganya na asali, basi utaiacha kwa siku moja, na siku inayofuata, maana siku ya pili, utaanza kutumia huo mchanganyo. Utadondoshea katika meno au jino ambalo unaona kabisa limeasiliwa au ndo linalo unaojisikia maumivu. Utafanya hivyo kutwa mara mbili kwa siku, maana asubuhi na jioni mfululizo utafanya hivyo. Baada ya muda mfupi tu au siku chache utaanza kuona mabadiliko, meno yako au maumivu yatatoweka kabisa na kubaki salama. Na kusii usisahau kusubscribe channel yangu ili kuweza kupata video nyingi na mafunzo zaidi.